Hicho kina matone. Inatosha. Tosha. Tumbukiza hapo vizuri. Jiandae.
Halo, safi, hali yako? Salama. Hapana, hapana.
Ushapata maji nini hapo? Utupeje hapo na
Awe pushi kwa maji hapa,
Nakula.
ongeza tu maji ili nione inavyotembea. Lengo ni kuona inavyo. Sasa unaona, ukitizama hizi klipu ile ya kwanza na ya pili, unaona kuna tofauti. Kunaona sasa hivi hadi dakika 2 hichi kipimo cha kwanza hakijasoma kuwa ni positive, ila kinaonyesha mstari wa kwanza
Hiki cha huko.
cha huku, damu haitembei. Na ukitizama hichi cha kwanza ambacho nilipima kwanza, utatizama kwenye video kwa sababu nimezirekodi ilivyokuwa inatembea, ambayo nimeweka damu tone moja ikakata mstari, nikasema tuongeze ili tupate uhakika na huku itasoma vipi. Huku tukaweka damu nyingi, ikasoma. Hapa tukazidisha tena, damu ilikuwa nyepesi au majibu yakawa tofauti. Nikasema acha ile pressure ya damu itulie kwanza tuweze kuona nini cha kufanya. Ndio maana nikamwambia subiri. Sasa tumepima, hivi vipimo Unigold na hichi kingine, mimi binafsi huwa sivikubali kwa sababu ya umakini wake jinsi ulivyo. Lakini Unigold nchi na watu wengine wanaona ndio kipimo ambacho kinathibitisha kuwa ndio kizuri maana yake. Maana hata ukipima huku lazima upelekwe kwenye Unigold. Sasa nikaona tuchukue Unigold nayo tuweke tuone damu yake itatembea kwa muda gani. Lakini hadi sasa ni dakika 4. Kwa kipimo cha kwanza haijaandika, kwa maana mistari yote miwili. Hichi kipimo ambacho mimi ndio sikubali kabisa kinakwenda kutaka kuchora mstari, lakini tuvumilie mpaka dakika 10. Sasa mimi nikushauri vitu viwili, kama utavifanya mimi naamini tutapata mafanikio haraka, na ni vitu vidogo tu. Ukizinduka ile sasa, umeshaamka salama, ushamshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako, chukua punje 3 za kitunguu swaumu, kunywa na lita 1 ya maji. Alafu inapofika saa 2, chai unakunywa saa ngapi?
Miche sinywagi.
Hilo tatizo.
Kunywa chai katika hizi siku, hii wiki moja, kula chakula kutwa mara tatu. Ambayo msinywe chai chakula, mimi nafikiri ungeacha kwanza, aache wiki moja alafu utaendelea. Nataka nikuoneshe kwa nini tumechelewa kwa wiki moja, wiki tatu, wiki tano hatujapata negative. Kwa nini? Ili hata ukikaa ile mapresha na mawazo yawe hayapo. Chukua nini? Chukua
Vitunguu saumu
kitunguu saumu zile punje tatu, meza na maji lita moja ya kawaida tu, akiwa isiwe na baridi.
ya vuguvugu au maji ya kawaida. Sawa.
Alafu utaweka kichwani make au utamsaidia kuweka kichwani, mambo ya kuandika andika tena.
Tuandike, tuandike.
Sina karatasi la kuandika notisi. Punje tatu za vitunguu.
Hiyo si tumeshamaliza.
Yaani tutasahau wote, tutasahau.
Sasa sina sehemu ya kuandika.
Kwenye gari hamna gari.
Sijabeba. Si kwenye simu nayo.
Ni kitu rahisi tu, sidhani kama
Chai ya tangawizi, maana mimi napikaga kwangu tangawizi tu.
sio mbaya. Na kule kwako mosha fedha hauna?
Eh?
Kwako huko mosha fedha hamna?
Mashafedha ndio nini?
Kuna majani fulani hivi ungechukua yale na mchaichai ukawa chai yako ingekuwa nzuri sana, tena tangawizi.
Ndo kwanza nasikia leo moshi fedha.
Tatu na vitunguu saumu.
Punje tatu na maji lita 1. Kwa hiyo sitafuni na meza vizima vizima,
Unaweza ukakata kidogo kidogo ukameza au ukameza, inategemea uhodari wako.
hata kutafuna.
Hata ukiweza kutafuna tafuna, ukiweza unaweza ukameza.
Hiyo ni asubuhi
Asubuhi tu, sio zaidi ya asubuhi basi.
anapoamka.
Ninapoamka tu kabla hujafanya chochote.
Mhm.
Hiyo namba moja hiyo.
Nyingine. Mhm.
Namba mbili,
Mhm.
unachukua karoti nusu kilo, unachukua matango yale madogo mafupi nusu kilo. Hivi vitu viwili umenye, unavikoshakosha, unakatakata, unavichanganya. Unachukua na kitunguu na kitunguu saumu, hivyo vile vya Kichina vile vitatu au viwili, unavikatakata, unachanganya.
Vile vya Kichina vyeupe na hivi vya kumeza vya Kiswahili.
Visizidi vitatu vya Kiswahili.
Ah,
Vitunguu saumu ni nani vile vizima vizima vile vitatu.
yale ya Kichina yale siyapendagi.
Mhm.
Unavikata, unavichanganya vyote, alafu unaviweka pembeni. Unachukua habati soda ya chenga robo kilo na habati soda,
Nini? Habati soda ndo nini? Sivijui.
andika kwanza, robo kilo na
Mhm.
abdalasini. Unachemsha kwenye lita 8, unabakia lita 5, unachuja, unaenda kusaga ile inakuwa juisi yako. Sasa kunywa
Mabati soda kiasi gani?
robo kilo na mdalasini robo kilo.
Na mdalasini robo.
Mdalasini wa majani wa magome
Magome.
mkavu, eh?
Mhm.
Hivyo vitu viwili unavichemsha peke yake,
Kipi na kipi?
Habati soda na mdalasini
habati soda na mdalasini kwenye maji lita 8,
yachemke baki lita 5.
lita 5, unachuja vizuri.
Mm.
Mhm.
Wanatengeneza juice. Sasa unaona kuna kitu utakuwa umejifunza kwenye mtazamo wako au kuna kitu utakuwa umejifunza,
Hapa imechora kama mitatu.
lakini imechora mistari au ndani hakuna mstari.
Hakuna.
Kwa nini?
Sijui.
Haya. Sasa leo ni juma ngapi leo? Juma, mimi naamini Jumatatu tutapima tena na vipimo hivi hivi alafu tuone hii hali iliyotokea leo itatokea au kama utakuwa dai itakuwa vizuri. Alafu ndo nitakwambia kwa nini damu yako imekuwa hivi na kwa nini umechelewa kupona. Nafikiri umenielewa au nimeeleweka bwana?
Hapa wanatengeneza juice. Nilikuwa nataka kwa hivi vyote sasa, si ndio?
Juisi. Hivyo vyote. Yale maji ndio unaenda unachuja, unaenda kusagia hiyo juisi.
Na unywaji wake.
Glasi 3 kwa siku. Asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Tukutane Jumanne.
Naomba dokta nirudie ili sije nikawa nimesahau.